Watu watatu katika sehemu ya Kivandini, kaunti ya Machakos, wameaga dunia baada ya timbo walilokuwa wakichimba kuporomoka na kuwazika wakiwa hai. Inasemekana watoto hao walikuwa wakizoa changarawe wakati kuta za timbo hilo zilipoporomoka na kuwaua wawili papo hapo, huku mmoja akiaga dunia alipokuwa akitibiwa. Afisa mkuu wa polisi katika kaunti ndogo ya Machakos, Mos Ndhiwa, amewatahadharisha wakazi dhidi ya kujihusisha katika uzoaji changarawe unaohatarisha maisha yao.
Mkasa huo ulitokea katika timbo hii iliyoko katika sehemu ya Kivandini, kaunti ya Machakos, ambapo inasemekana vijana wengi hujihusisha katika uzoaji wa mchanga ili kujikimu kimaisha. Watatu walifariki baada ya mchanga kuwafunika.
Nilikuwa pale chini nikasikia watu wakipiga nduru, wakipanda hivi, wakikimbia. Nikaulizia ni nini, nikasikia kuna watu wamefunikwa pale pale kwa ile mchanga inachimbwa hapo juu.
Wawili walifariki papo hapo, huku mmoja akiaga dunia alipokuwa akipelekwa katika hospitali ya Machakos Level 5.
Kumekuwa na shida kubwa katika maeneo haya, maana watu wamekuwa wakichimba mchanga. Nafikiri ni kwa sababu ya shida ya maisha mahali ilifika.
Hata hivyo, inasemekana huenda wengine bado wamekwama kwenye timbo hiyo.
Sasa ndio tunaulizia kama inawezekana watu wa rescue team warudi kwa hiyo shimo waangalie kaa in case kaa kuna wengine ndani. Kwa hakuna mtu ako na information, but after accident watu washatoroka wote.
Wakazi wameshtumu kisa hicho wakisema kuna utepetevu wa maafisa husika katika kutekeleza marufuku iliyotangazwa dhidi ya uzoaji wa mchanga.
Huku kuna assistant chief, kuna chief, kuna everybody. Na hii kitu ilianza miaka mingi sana. Na washaonywa. Pale juu kuna wengine walikufia hapo juu.
Na naona maafisa wetu throughout wanazunguka wanachukua kodi sijui, na sasa imesemekana ni illegal, tushapoteza watu kama sasa tumefikisha watano. Kwa hivyo naulizia serikali yetu tuzingatie kama ni illegal isimamishwe kabisa.
Afisa mkuu wa polisi katika kaunti ndogo ya Machakos, Mos Ndhiwa, amewatahadharisha wakazi dhidi ya kujihusisha katika uzoaji wa mchanga unaohatarisha maisha yao. Kamchemenza, Kurunzi Mashinani.